Mimi nipo tayari ndugu yangu, mimi nipo tayari tufanye lolote. Umeona mboga mboga hizi zote mimi nimeleta. Kaacha hapa kaondoka. Eh? Yaani mimi nipo tayari tufanye lolote ile, wewe nipe mbinu kwa sababu niambiwa wewe ni mtaalamu na kuomba nipe tufanye nini?
Sawa. Vipi ndugu yangu, nawe umeliafiki hili?
Mimi sina shida.
Kweli? Basi sawa ndugu yangu, mimi hiyo kazi ngoja niifanye haraka sana iwezekanavyo. Ila nilikuwa nataka niweke mada yangu mezani, kama wewe utakubaliana nayo basi naiweka.
Sawa.
Siku nyingine usimsikilize maneno yake, yaingilie huku atokee huku.
Yaani laiti kukopo tabu wewe sio rafiki yangu, ningekuchapa makofi.
Yule kijana anaitwa Bandala, unamfahamu?
Kwa hiyo mimi nikawa karibu na Bandala, si ndio?
Umeniita, nimekuja na kusikiliza unasemaje.
Ah, usijali dada, usijali. Ah, dada, kuna ugeni mtarajiwa kuja hapa siku sio nyingi. Kuna watu wamekuja wanataka kukutolea posa.
Aha, nashukuru Mungu na furaha sana. Tena na furaha kwa sababu baba yetu alituachia upendo. Kwa hiyo upendo tuendeleze. Hata tusigombane kakaangu, umesikia? Maana mimi na furaha mwenzangu.
Unajua dada yangu, wewe kweli ni kiziwi, ila kuna muda unanitia sio kidole na macho, wewe unaniektia.
Kidole na macho.
Yaani vingine naongea na unanisikia vizuri, ila unanibadilishia mada, unaniigizia. Kwa sababu mimi inawezekana naongea habari za posa, eti wewe unatoka unakuja kuniambia sijui upendo, sijui baba alituachia usia, sijui vinaingiaje hapo sasa?
Unasemaje?
Wewe dada wewe, kuna watu wanataka kuleta posa, uolewe na wewe ushakuwa.
Aha, kuolewa. Yaani bibi hapa niolewe.
Posa.
Kuolewa.
Dada ndio.
Aka bibi siolewi leo wala kesho, kwa sababu hata huyo mpenzi wangu kaniambia kwamba anataka kuzichangachanga apate hela ndio aje kunitolea barua. Aya, wewe unataka niolewe na nani kama sio yeye?
Hivi wewe mwanaume kakupa nini we dada? Eh? Nini alichokupa wewe? Huyo Bandala kila kitu Bandala, Bandala, hata mimi unisikilize Bandala. Hivi dada, huyo mtu wenyewe muuni yeye. Mvaaji ovyo yeye, kesi polisi yeye, sio yani kila lililo baya mtaani kwetu hapa ni yeye tu, kila kitu yeye tu. Wewe unapagawa naye nini? Eh? Juzi kakoswa koswa na polisi, au unataka wewe huyo baki mkiwa hapa sijui nani sijui mjane. Dada, dada.
Namsubiria.
Hivi mbona unanichanganya wewe muda mwingine dada?
Ha! Hey, aba kweli jadi au nikundule. Wewe unaniambia mimi niolewe shehe mzima ustazi unaswalisha huko na kuja kuniambia mimi niolewe na hata wewe mwenyewe hujaoa.
Dada, yani mimi unanitia aibu. Mimi naheshimika mtaani hapa, eh? Kila sehemu nikipita Sheikh Abdallah, lakini watu sasa hivi wananiongelea vibaya. Dada yake sijui anazini tu anafanya dhina. Hata Mungu alishatuambia la takrabu dhina. Tusikaribie dhina. Sasa wewe dada sio kuikaribia, wewe unaifanya dhina kabisa. Mungu hapendi.
Nini? Ha. He, tena nakwambiaje?
Na ukinilazimisha kuolewa na huyo mtu wako ambaye mimi simjui na sijampenda, tena ndo nitachukua vilago vyangu nafunga naenda huko kwa huyo usiompenda Bandala. Kwa taarifa yako tena mimi ndo nimependa hapa, usinilazimishe au utatangaza kote mtaani kama ule mtoto wako unamfuatilia.
Semaje wewe?
Baba.
Unaweza kunijibu mimi hivyo kakako kweli? Eh?
Ila kaka, kumbuka wewe kwenye familia hii wewe ndio kichwa cha familia, na siku zote usikubali mwanamke akutawale au usikubali mwanamke akuongoze hata siku moja, na endapo ukikubaliana na mawazo ya dada yako utafeli, sio? Unanielewa? Na ndio maana ukiangalia sehemu zote au sehemu yoyote anaposimama kiongozi mwanamke, iwe kwenye familia, iwe kwenye taasisi, lazima wale wanaume wanakuwa wanatetereka, wanakuwa hawana kauli, sio? Unanielewa? Labda nikuulize kitu kimoja hivi, kwenye ukoo wenu, yani kuanzia kwa mababu, kwa wajomba, kwa mashangazi, hivi hamna ndugu yako yoyote mkubwa?
Umenikumbusha kitu hapo, utakuwa yani wewe kweli wewe unajua. Sisi bwana, kuna mjomba wetu alitulea hapa nyumbani, lakini alivyotuona kwamba tumekuwa tunaweza kujiongoza wenyewe, yeye aliondoka, anaishi mbali na hapa, ila uwaga anakujaga mara moja moja kututembelea. Mi naona nimshirikishe juu ya jambo hili, huenda akatusaidia.
Hapo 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 umesema, hapo umeongea kitu kizuri sana hapo, na mimi ukishamshirikisha mjomba wako basi itakuwa vizuri na itapendeza. Hata mimi naamini hiyo kazi tutaifanikisha haraka sana iwezekanavyo. Kama ulivyoniambia unataka hii ndoa isifanyike, yani vurugike, ama mahusiano yafe kabisa,
Yaani kati yao Bandala na Latifa mahusiano yaishe kabisa, yani yaishe.
basi sawa, mimi nina watu na watu ambao wanaitwa watu bandia ambao wanaweza wakafata misingi na desturi na tamaduni zetu wakafanya hili jambo, sio? Unanielewa? Kama kuolewa, ataolewa na huyu mtu, lakini asiolewe na mdudu anaoitwa nani? Bandala, sio? Unanielewa?
Nakuelewa
Basi litaisha.
ndugu yangu, nakuelewa sana. Na hata yule ndugu yangu alipokuja akaniambia kwamba Mabuga anaweza kuifanya hii kazi, mimi nikasema swadakta, yani hapo yani, kwa jinsi ulivyoonyesha unaonekana kabisa kwamba wewe ni mtaalamu.
Na mimi Mabuga mimi nakuhakikishia wewe.
Ah, lazima wewe
Nakubali ndugu yangu, nitakushukuru sana kwa kweli, asante sana.
kweli. Sasa naona hapa sina cha kuchelewa, mpaka kuna sehemu naenda mara moja kikao.
Hamna bwana, ungesubiri kidogo bwana, hata sema ndio hivyo mgumu kupika, basi hata siku moja tu ningepika bwana hivi.
Usijali, usijali.
Kwa hiyo nipike kwanza au unataka kwenda?
Nisindikize.
Haya basi sawa.
Bwana Juma, sio poa.
Ha? Yaani mchumba yenyewe ndo huyu. Afadhali kabisa, kwanza hana hadhi ya kunioa mimi. Sawa. Kwa hiyo umepita kote hujaona chumba au kuchukua barua zao mpaka umlete huyu. Jamani, jamii itanicheka mimi hivi. Nampeleka wapi? Eh? Kwani elewi? Unataka nini kwani? Eh? Kila siku naona mimi chizi, lakini huyu mwenzangu kazidi. Tena chizi alovurugika akili. Umekosa pa kuoa mpaka uje hapa. Eti Latifa mimi kaolewe na wewe. At least hata wewe Bandala kidogo mzuri mwenzangu, lakini wewe mbu kama miguu yake. Umemtoa wapi? Umemwokota? Ka! Pua kajipu.
Yaani wewe hapo kwanza, kwa taarifa yako unastahili kabisa nimwambie Bandala tukuchukue tukupeleke kule makaburini. Ukasaidie kula umati wa Mwabadia wapate hata kukuangalia, waangalie uso wake. Umekaa kabisa eti ndio Latifa. Latifa. Hii namba nyingine kwa taarifa yako, nampenda Bandala sio wewe. Yo, sura mbaya kama lemo alofilisika na akili zake.
Samahani sana ndugu yangu. Nakuomba unisamehe mimi. Si unamjua dada yetu wenyewe.
Usijali ndugu yangu, dada yako namjua vyema sana. Kwa hiyo haya maneno anayoongea haiwezi kunirudisha nyuma hata siku moja.
Sawa ndugu yangu, ila naomba unisamehe sana.
Usijali.
Sawa bwana.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache mimi.
Basi inshallah bwana. Poa bwana. Ila samahani bwana.
Usijali. Haya.
Poa.
Una matatizo gani? Ah? Una nini mpaka unanistua? Tabu usinistue mwenyewe nasikia ukiwa taratibu.
Shoga yangu nisamee mie.
Kwa unanifanyia kusudi kwa sababu sisikii, nasikia. Ila jiji mdaila tu hapa kijijini. Kila anayeniona Latifa, Latifa, bi kiziwi, bi kiziwi.
Alafu wewe sio kiziwi bali una matatizo tu ya masikio.
Nasemaje?
Wewe sio kiziwi bali una matatizo tu ya masikio.
Ah, lingine. Kwa nini jana ukaniganisha na nywele zangu ukaniambia unaenda kupika afu unarudi hujarudi?
Niliitwa nyumbani kwenda kupika, ila chanuo hili hapa nimerudi tena kwa mara nyingine. Twende nikakusuke pale.
Bibi, nishaga ili kusuka sisuki. Tena sisuki shoga yangu na ubuyu. Mwenzako kaangu kaletea mchumba leo hizi. Kiaduje, yaani nakwambia kibaya hata kitabadiki kweli. Ananiona bibi sijui sina akili. Analetea mchumba yaani hata hapa kijijini hafanani. Ah?
Jambo la heri shoga yangu. Kuolewa sasa hivi ni jambo la heri. Tena kakako ana ibada nzuri tu na ndio maana kaamua kuleta wewe mchumba.
Sijakusikia vizuri unasemaje?
Nimekwambia hivi, kuolewa sasa hivi jambo la heri na ndio maana kakako akutafutia mchumba uolewe. Sio kazi ya kumng'ania yule bandala wako asokuwa hana kitu chochote.
Ah, alochagulia kakaangu ndo niwe naye. Hivi unaona akili kweli? Ah, au akili zako kama yule kakaangu? Yaani hiyo kumbe mnatakana. Kweli nimeamini kwamba mkikaa huko mnakutana, sio bure.
Ha! Hivyo mie kabisa nikakubali kaka yako. Eh? Sawa sawa, disco vumbi kuingia Masai. Hivi mie kutokuzima nikakubali kaka yako kuifanyia kama wewe.
Na ushatibua. Yaani laiti kukopo tabu wewe sio rafiki yangu, ningekuchapa makofi. Na vyombo hivi utanisaidia, utaletea ndani na shughuli yangu.
Ama kweli hawa viziwi wana shida. Ha!
Mwamu vipi? Mwamu, wewe una majini siku hizi?
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Nakuuliza unanichukuliaje mimi? Unanichukulia poa? Hivi nyinyi watu wengine mkoje nyinyi? Yaani inawezekana unakuja hapa moja kwa moja eti unamuulizia Tifa na maana kwamba hadi ndani yani unaingiaga unalala tu au vipi? Au sio? Yaani unaletea hizo yani unachukulia mimi mnyonge muonekano wangu sasa unaona mimi sheshe yani una ustazi ile mpole sina noma. Eh? Hizo ujue mwenyewe mbaya ujue mimi mbaya ujue. Yaani mwenyewe anaweza kufanyia noma kama wewe unavalishaga watu noma, yani mwenyewe sio mtu mzuri ujue. Oya.
Sikia mdogo wangu, sikuja kwa shari hapa, sawa? Mimi nimekuja kuchukua Tifa hapa, nimeshakuja na madagaa dagaa katika kidogo, sawa? Kwa hiyo mengine mimi yananihusu.
Wewe unataka kumjua Tifa na kuhusu nini? Wewe nani yako? Kwanza unaniita mimi shemeji, mimi shemeji yako. Wewe una halali gani na mimi kuniita shemeji?
Sikia mdogo wangu, sawa? Yaani light kama ilikuwa sitembei na dada yako, basi leo ungekuja ukuta umezima hapa chini, sawa? Wewe mtoto mdogo sana, yaani wewe ni mtoto mdogo katika watoto wadogo hapa kijijini. Wewe majuzi kati ulikuwa unakuja dukani kwa Juma pale na siri kakubeba wewe, au sio wewe? Kwa sasa hivi umekuwa mbavu, sawa? Unanivimbia hadi mimi. Nisikilize mdogo wangu, mimi ni crack. Yaani katika machizi mimi ni chizi. Alafu simuogopi mjinga yoyote hapa kijijini. Nitakujeruhi. Nitakupiga kijiwe mkuzimishe wewe. Wewe vipi wewe? Yaani unakuwa na wivu na dadako. Anampenda dadako ndo shemegi yako, mduanzi wewe. Wewe vipi wewe? Wewe uko sawa wewe? Mi Bandala. Nitakurarua wewe mduanzi. Sawa? Uliza. Uliza mdogo wangu. Mi sio saizi yako. Habari ndio hiyo hapo sasa.
Sema nini? Wewe mwenyewe bado poa tu yani. Siku nyingine ukija hapo kumuulizia dada yako dada yake nakata miguu yako hiyo. Yaani nilipokuangalia haraka haraka tu kabla sijakufanya chochote viungo sita kwenye mwili wako una. Wewe vipi wewe?
Kahaba kubwa wewe. Umetoka wapi? Mara bila kuja kule kwako sijakukuta. Hivi kwa nini unanifanya mimi kama kigula njia? Kwa nini wewe? Yo, una hata haya. Mimi sitaongea na wewe.
Kondo umeduda, si ndio? Nakuuliza
Unatoka wapi?
nini?
Unatoka wapi?
Natoka kwako, nimekuja kwako sijakukuta, ulienda wapi?
Mimi nimetoka nyumbani kwenu.
Unasemaje?
Nimetoka nyumbani kwenu.
Kwetu.
Nimemkuta mdogo wako kanitukana mdogo wako.
Ah, mdogo wangu kakutukana.
Twende nyumbani tukaongee.
Unasema?
Twende nyumbani.
Ah,
Twende nyumbani.
nibebe. Sabahani.
Twende bwana.
Nibebe bana.
Yaani baada ya chai watu wanywa maji.
Unasemaje?
Asante.
Asante. Kunywa.